Chema hakikai, hakina maisha. Kitu chema chenye kupendeza na kuvutia kwa urembo wake ama chenye kuleta manufaa hupendwa, na hasa hupendwa zaidi na mmiliki wa kitu hicho. Hukihifadhi na kukitunza vyema na kufanya kila liwezekanalo ili tu kiendelee kupendeza na kumletea manufaa. Lakini kiwe kitakavyokuwa, afanye atakavyofanya, daima katika maisha kitu chema na kizuri hakidumu kwa muda mrefu. Chema hakikai, hakina maisha. Methali hii hutumiwa kuwafariji na kuwatia moyo wale wote walioondokewa na vipenzi vyao katika ndugu, jamaa na rafiki zao. Kusubiri juu ya misiba iliyowapata ni jambo la heri zaidi, na kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu atawapa vilivyo vyema kuliko vilivyopotea. Pia methali hii huweza kutumika wakati watu wanazungumza juu ya habari ya mtu aliyekuwa mwema ambaye huenda amefariki dunia. Chema hakikai, hakina maisha.